Isaya sasa 43 na mstari wa 21. Isaya 43 na mstari wa 21. Anasema, watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Hili andiko mara nyingi watu tunapenda kulisoma wakati tunapozungumzia masuala ya praise and worship. Hili andiko halina uhusiano kabisa na praise and worship. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tumeumbwa ili tuzitangaze sifa zake. Kwa mfano, hapa mbele nina Samsung Note 80, alafu nina iPhone hapa. Huyu aliyetengeneza iPhone, Amen, Steve Jobs, hiyo kampuni ya Apple. Wakati hichi kifaa kinapo perform vizuri kwenye market, Bwana Yesu asifiwe sana, sifa za aliyetengeneza hiki zinatangazwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Apple iko nani, sifa zake zinavuma kwa sababu ya kiwango ambacho vifaa vyake vina perform sokoni. Kadhalika Samsung, kwa kadiri ambavyo simu za Samsung zinafanya vizuri sokoni, sifa za Samsung zinavuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipaki hapa Mercedes Benz, alafu hapa ukapaki Toyota, sifa za Mercedes Benz ziko juu kwa sababu ya jinsi ambavyo alitengeneza kifaa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa anapozungumzia hapa kuzitangaza sifa zake, anazungumza jinsi ambavyo wewe una perform kama product. Muulize jirani yako, how do you perform as a product? Sio kuimba kanisani na vyo, it has nothing to do with that. It has everything to do with your performance as a product. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa za MUHAS zinategemeana na jinsi madaktari na wauguzi na wafamasia na madentist na hizo disciplines zingine ambazo zinasoma hapa, jinsi ambavyo zina perform huko kwenye market. Maana si kuna vyuo vingi vya sayansi tiba hapa nchini. Sijui kuna IMTU, sijui kuna Hubert Kairuki, kwa Dar es Salaam tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama St. Joseph wanaendelea kutoa madaktari. Alafu kuna Bugando, sijui kuna KCMC, kuna vyuo kadhaa, kuna Ifakara vinavyotoa madaktari. Sifa ya chuo hutegemea ubora wa madaktari wanaotoka kwenye chuo hicho. Sifa zake Mungu hapa duniani zinategemea ubora wako wewe ambao umeumbwa na Mungu na umeokolewa na Mungu ili kwenda kulitimiza kusudi lake hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sasa sura ya kwanza mstari wa 4 na mstari wa 5. Biblia inasema, kule nyuma si unanisikia vizuri eh? Anasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Umeona hiyo eh? Yaani ina maana wewe hujaanza kuwepo siku ambapo ulitungisha mimba tumboni mwa mama yako. Hapana. Ulikuwepo hata kabla ya hapo. Lakini kabla ya hapo ulikuwepo kwenye drawing board. Hebu sema drawing board. The drawing board ya mbinguni. Yaani Mungu alikudesign kabla hujaingia tumboni mwa mama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaamua kwa nini anakuumba ili uje ufanye nini. Alafu alipomaliza kukudesign ndipo akakuachilia ndani ya tumbo la mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hiyo mahali ambapo mimi na wewe tuliumbiwa kwenye matumbo ya mama yetu. Amen. Anasema na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Sasa hilo neno nalikutakasa maana yake nalikutenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nalikutakasa, nalikutenga, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo alitujua kabla hatujaumbwa tumboni mwa mama yetu. It means we were an idea ndani ya Mungu.
Alafu kabla hatujatoka, kwa hiyo ilikuwa ni idea, akaiumba ndani ya tumbo la mama yetu. Alafu kabla hatujatoka akawa ametutenga kwa ajili ya hilo kusudi ambalo tumekuja kulifanya hapa duniani. Sasa kutokana na huu mstari, swali la kujiuliza, nimetengwa kwa ajili ya kusudi gani? What purpose was I separated unto? Nimetengwa kwa ajili ya kusudi gani? Wagalatia, angalia sasa moja. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15 na mstari wa 16. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15 na mstari wa 16. Anasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Kutoka Paulo akiwa tumboni kwa mama yake alishatengwa. Kwa mimi na wewe toka tukiwa tumboni kwa mama yetu tulishatengwa na tukaitwa kwa neema yake. Kila mmoja wetu alishaitwa kwa neema yake. Alipoona vema kumdhihirisha mwanaye ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake. Kwa hiyo Mungu alimdhihirisha Yesu Kristo maishani mwa Paulo ili Paulo ayahubiri mataifa habari za Yesu Kristo. Mungu alimdhihirisha Yesu Kristo ndani yako kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Sasa usipojua neno la Mungu linachosema, hutaanza kujiuliza maswali haya. Na usipouliza maswali, huwezi kupata majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Kwa hiyo Paulo alikuwa anajua kwamba alitengwa tangu tumboni mwa mama yake. Kila mmoja wetu ametengwa tangu tumboni mwa mama yake, mama zetu. Na anasema, Paulo anasema aliitwa kwa neema yake. Kwa kila mmoja wetu hapa ameitwa kwa neema yake. Na anasema kwamba alipoona vema kumdhihirisha mwanae ndani yake ili awahubiri mataifa habari zake. Kwa hiyo Yesu amedhihirishwa ndani yako ili iweje? Kwa hiyo lazima ujiulize. Mimi unajua kama sijaokoka nilikuwaga DJ Clouds. Wakati huo haijawa Clouds Radio wala haijawa Clouds TV, ilikuwa ni Clouds Disco. Nilikuwaga DJ. Kwa nilipookolewa nikauliza kwa nini? Yaani swali hilo nilijiuliza hivi, kwa nini? Yaani Mungu ameona nini ndani ya DJ amuokoe? Nimejiuliza haya maswali toka siku ya kwanza nimeokoka. Siku 4 baadaye nikapata jibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo jibu liliachiliwa kwanza kwa ujumla, na kwa kadiri nilivyokuwa katika ufahamu wangu wa Mungu nikajua the details za wito niliyoitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sasa. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 na mstari wa 8. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Sicho nachotaka nikizungumzie. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo Yesu Kristo alizaliwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Wewe umezaliwa ili iweje? Hili ni swali la kujiuliza pia. Yeremia alitakaswa ili awe nabii wa mataifa. Alitengwa awe nabii wa mataifa. Wewe umetengwa ili uwe nani? Paulo, Mungu alimdhihirisha Yesu ndani yake ili awahubiri mataifa habari njema. Mungu alimdhihirisha mwanae ndani yako ili iweje? Swali hilo lazima ujiulize. Hapa tunasoma tena katika ile andiko, kwa kusudi hili mwana wa Adamu au mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Wewe umedhihirishwa ili ufanye nini? Lazima ujiulize haya maswali. Usipojiuliza haya maswali hutapata majibu. Kwa hiyo utakuwa unasindikiza wengine wakati wengine wanaposafiri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila mtu ambaye anaenda uwanja wa ndege anasafiri. Kuna wengi ni wasindikizaji. Amen. Usikubali kuwa msindikizaji katika safari ya maisha. Safiri na wewe pia katika safari ya maisha. Angalia Yohana 18 na mstari wa 37. Yohana sura ya 18 na mstari wa 37. Na itakuwa ni andiko letu la mwisho la session hii ya kwanza. Afu tutakuwa na mapumziko kidogo, afu tutakuja kwenye session ya pili. Anasema basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Anasema mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Yesu alikuwa anajitambua. Mwambie jirani yako, Yesu alikuwa anajitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali ni wewe unajitambua? Wewe unajua umezaliwa kwa kusudi gani? Amen. Nimezaliwa kwa ajili ya haya. Na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni. Umeona hapo eh? Kwa hiyo kuna kilichopelekea uzaliwe na kuna kilichopelekea uje duniani. Ni kipi? Sasa aliyekuleta duniani ndo ana majibu. Anza kuuliza maswali. Amen. Alafu yeye Mungu anajua hayo majibu atayafikishaje kwako. Jinsi alivyoyafikisha kwangu sio lazima iwe ni sawa na atakavyoyafikisha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ili niishuhudie kweli. Kwa hiyo Yesu alijua kwamba amezaliwa na amekuja duniani kwa ajili ya kuishuhudia kweli. Wewe umezaliwa na kuja duniani kufanya nini? Kwa hiyo maandiko manne ambayo tumesoma hapa mwishoni hapa yana maswali manne ambayo unaweza kujiuliza, ambayo tutakaporudi sasa kwenye session ya pili, moja ya njia ambazo zinatusaidia kujua kusudi la Mungu na wito wetu ni kuuliza maswali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimekupa maandiko manne ambayo ndani yake yana maswali manne. Amen. Na lazima ujifunze kuuliza hayo maswali. Anasema kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Kwa kuwa kusudi la Yesu ni kuja kuishuhudia kweli, wale ambao ni wa kweli watamsikia. Kusudi ulilolibeba litagusa tu wale waliokusudiwa na Mungu waguswe na hilo kusudi. Kwa hiyo usijitahidi kila mtu akubali kusudi ulilonalo. Wale ambao umetumwa kwenda kuleta majawabu kwao watakupokea na watakukubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Mana Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.